Baada ya dakika 90 kukamilika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sisi tulikuwa kwenye ukumbi huu, ukumbi wa Tom. Nipo na mchambuzi wangu, yeye atatuelezea tathmini ya dakika 90 kwa ujumla. Baada ya dakika 45 kukamilika, Simba akienda mapumziko kwa goli 2, na dakika 90 zimekamilika, hakuna goli lililoongezeka wala hakuna Yanga walioweza kupata hata goli la kufuta machozi. Labda dakika 45 za pili umezionaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu kama nilivyoongea first half, namshukuru Mungu nimeona mambo yameenda kama yalivyopangwa. Dambi alifanya sababu zake kama nilivyozungumza kwamba ataongeza, atapunguza mshambuliaji, ataongeza mawinga. Amefanya hivyo, ameingiza Bernard Morrison, ameingiza Tuisila Kisinda, lakini Robertinho naye aliamua kujilinda, akaanza kucheza chini akiwavizia kuwafunga bao la tatu, lakini ndio mambo yameenda hivyo. Mwisho wa siku mechi imeisha, Simba anaongoza 2-0. Mechi imeisha kwa 2-0.
Okay, baada ya sabu za Yanga Aziz Ki kuingia, mchezo ulibadilika na kiungo cha Simba kikalemewa. Unahisi labda endapo Aziz Ki angeanza kuna namna ambayo ingebadilika matokeo?
Hapana, isingebadilisha. First 11 ya Nabi ilikuwa sahihi, na Nabi kama angeanza mambo yangeharibika zaidi, kwa sababu amekuja kuingia kipindi cha pili Simba wakati wameshapata matokeo, nao wanaamua kujilinda, wanaamua kulinda mali walionayo ambao ni 2-0, wakati wakiwa wanacheza kwa kuwavizia. Kama Aziz Ki angeanza kwa kushambulia hivyo asingeweza, kwa sababu wakati huo Simba kipindi cha kwanza walikuwa wanahitaji magoli, asingefanya majukumu ya kushambulia, badala yake angejilinda zaidi, kwa sababu Simba ndio alikuwa anashika mechi kipindi cha kwanza.
Wakati tunaingia mechi hii na kabla mechi hii haijaanza, Simba ameingia kama underdog, ikionekana Yanga ana kikosi bora kuliko Simba. Labda kilichowakuta Yanga ni pressure mchezo ama ni kujiamini kupitiliza?
Hapana, kwa macho ya kawaida unaweza ukahisi kama Simba ni underdog kwenye mechi hii, lakini kiuhalisia hapana. Simba anashiriki Champions League ya Afrika ambayo ameingia robo finali akiwa amewapiga miamba wakubwa, amecheza na Raja Casablanca, timu bora Afrika kwa sasa, amewapiga Horoya ambao ni mabingwa wa Guinea, amewapiga goli 7-0. Yanga amecheza shirikisho. Shirikisho Yanga tunaona Champions League alicheza mwanzoni akatolewa na Al Hilal ambaye Al Hilal mpaka sasa hivi hayupo robo finali. Hatuwezi kusema aliyeingia Champions League robo finali ni underdog kwa yule aliyeingia robo finali kwenye shirikisho. Hapana, kwa halisia Simba wana ubora wa juu sana kwenye eneo la juu kwenye nafasi ya kushambulia kwa sababu wana press sana. Pressing ya Robertinho ndio iliyomshinda Nabi kwa siku ya leo, ambayo anamuita profesa, kweli anajua, lakini kiuhalisia kwa Robertinho anavyoonyesha ana kitu, na kama matajiri wa Simba wakiamua kumletea wachezaji wazuri, kocha anaweza kafikisha mbali zaidi ya hapa.
Mechi ya dabi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu imeisha, tunaelekea michuano ya kimataifa. Kwa mchezo ambao tumeutizama kwa leo, ni yapi matarajio kwa upande wa Simba na upande wa Yanga kwa performance ya leo?
Simba, kwa upande wa Simba naona Simba watashinda dhidi ya Wydad Casablanca hapa tarehe 20, tarehe 22 hapa nyumbani, kwa sababu mechi nimeona inachezwa saa 11 jioni, itakuwa ni advantage ya joto ambayo ni jua kidogo kwa Dar es Salaam. Pia Simba wameacha silaha zao akiwemo Aishi Manula, Beno Kakolanya, Sadio Kanouté, wamewapumzisha kwa ajili ya Champions League ambapo wanataka malengo yao ni kuingia nusu finali. Malengo ya Simba sio ligi, kwa sababu wanaelewa kabisa Yanga ameshakuwa bingwa mpaka sasa hivi. Walichokuwa wanataka ni kulinda tu heshima ya timu kwamba hatuwezi kufungwa na Yanga. Ndio hicho kilichoonekana, kutofautisha kati ya mtu anayeshiriki Champions League na anayeshiriki shirikisho Afrika.
Na kwa upande wa Yanga nafasi yao kimataifa?
Nafasi ya Yanga kwa upande wa kimataifa, Yanga walikosea wakati wanapangwa ile draw ilipotoka draw ikaonekana Yanga wanamfurahia kupangwa na Rivers United. Rivers United ni timu inayotoka Nigeria. Nigeria ni nchi ambayo imetuzidi kisoka kwetu sisi Afrika. Ni nchi ya Afrika Magharibi. Wale wana wachezaji wao wa ndani ambao wameshiriki chani kwa mwaka huu, ambao sisi timu yetu haijashiriki chani. Kwa hiyo tunaamini wana wachezaji wazuri kwenye nchi yao. Lakini Yanga na timu nzuri ambayo ni wekezaji. Kiuhalisia Yanga anapaswa kwanza mheshimu Rivers United. Rivers United msimu huu amemfunga Wydad Casablanca kwenye uwanja wake wa nyumbani, ambapo alishinda 2-1, japo kule Morocco alifungwa 6-0. Kwa hiyo Yanga anapaswa mheshimu kwanza Wydad Casablanca, anapaswa kwanza Yanga mheshimu Rivers United kule Nigeria, atakapoenda kule acheze kwa tahadhari kwa ajili ya kujilinda ili mechi aje aimalize Dar es Salaam. Naamini Yanga atafuzu kwenda nusu finali, lakini baada ya kuwaheshimu Rivers United.
Shukrani sana.
Asante sana.